Ikiwa ni siku mbili kabla ya mkutano wa mabadiliko ya tabia nchi unaoendelea hapa mjini Bonn, Ujerumani. Jana tulikuwa na maandamano makubwa hapa mjini Ujerumani kujaribu kushinikiza serikali mbalimbali ambazo katika majadiliano yanayoendelea hapa ili kuona namna gani mambo yetu ya msingi yaingizwe kwenye pepa ya majadiliano. Jana tulifanya maandamano ili kushinikiza mambo yetu ya msingi yaingizwe kwenye majadiliano hayo, na jana hatimaye saa 2 usiku decision ama maamuzi yalifanyika juu ya platform, kuanzishwa kwa platform yetu ama forum ya kutuwezesha sisi tuwe na majadiliano pamoja na serikali zetu juu ya hatma ya maisha yetu kulingana na haya mabadiliko ya tabia nchi na athari zake ambayo yamekumba katika nchi zetu, hasa sisi jamii ya wafugaji na wawindaji wa asili ambao tuna kilio kubwa kwamba tumeathirika na mabadiliko haya. Sasa jana parties waliweza kupitisha maamuzi hayo na kuadopt ama kuridhia matakwa yetu ya msingi yaingizwe kwenye maamuzi ya mwisho. Kesho ni siku ya Alhamisi na kesho maamuzi mbalimbali yatapitishwa. Tunaamini ni pamoja na hiyo platform yetu itapitishwa kesho, alafu basi mkutano ufungwe siku ya Ijumaa ambapo tutasema kwamba sasa platform ya indigenous people juu ya kubadilishana uzoefu na elimu ya asili utakuwa umeridhiwa rasmi baada ya ule mkataba wa Paris ambao uliagiza kimsingi platform hiyo kuanzishwa. Baada ya kupitishwa kwa platform hiyo ya kubadilishana uzoefu na elimu ya asili, leo tulikuwa na majadiliano na waziri wa mazingira na mabadiliko ya tabia nchi wa Ufaransa, Bwana Nicolas Hulot amekubali kwamba wao watai champion platform hiyo ili iweze kufanya kazi kwa ufanisi ifikapo mwakani 2018. Kwa hiyo tunatarajia Ufaransa kuwa mwenyeji wa platform hiyo mwanzoni mwa mwaka ujao. Lakini wakati huo huo mwakani vile vile nchi zilizoendelea kama Canada wanategemea vile vile kuwa na kitu kinachoitwa Climate Action Summit itakayofanyika California mwakani. Hizi zote ni jitihada za kuhakikisha kwamba platform hiyo inajaribu kuwekwa katika utekelezaji. Kwa hiyo isiwepo kwenye papers tu, lakini vile vile iwepo katika suala la utekelezaji.